بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: باب استحباب سجود الشكر عند حصول نعمة ظاهرة أو اندفاع بلية ظاهرة. Ni mlango wa 211 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب استحباب سجود الشكر عند حصول نعمة ظاهرة. Mlango unaozungumzia kupendeza kusujudu sijida ya kumshukuru Allah pale unapopatwa na neema ya wazi au unapopata neema ya wazi, au indifai baliyatin dhahira, au pale unapoondokewa na balaa lililo wazi ambalo ulikuwa ushaona hili linakuteremkia, lakini Allah akakuondoshea. Sunna kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi moja pekee, na hii hadithi imedhoofishwa pia na baadhi ya wanazuoni. قال: عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مكة نريد المدينة، فلما كنا قريبا من عزوراء نزل ثم رفع يديه فدعا الله ساعة، ثم خر ساجدا فمكث طويلا، ثم قام فرفع يديه ساعة، ثم خر ساجدا فعله ثلاثا، وقال: إني سألت ربي وشفعت لأمتي فأعطاني ثلث أمتي، فخررت ساجدا لربي شكرا، ثم رفعت رأسي فسألت ربي لأمتي فأعطاني ثلث أمتي، فخررت ساجدا لربي شاكرا، ثم رفعت رأسي فسألت ربي لأمتي فأعطاني الثلث الآخر، فخررت ساجدا لربي. رواه أبو داود وضعفه الألباني في الضعيفة. طيب، hadithi hii ameipokea Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala na Sheikh Al-Albani ameidhofisha. Wa khulasatu al-qawli fihi anna al-haditha mukhtalafun ala sihhatihi, wapo baadhi ya wanazuoni waliosahihisha kama vile Abu Daud alipokea hadithi hii, lakini sajdatu shukri mashru'a wa thabita fi ahadith ukhra. Sajdatu shukri ipo na ni jambo ambalo limethibiti, hata kama hadithi hii itakuwa ina maneno ya hapa na pale, haibatilishi kule kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Qala an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas radhi za Allah zimfikie amesema, kharajna ma Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min Makkah nuridu al-Madina, tuliwahi kusafiri na Mtume alayhi salatu wassalam, tunatoka Makka tunaenda Madina. Qala falamma kunna qariban min Azwara, tulipofika sehemu karibu na Azwara. Azwara ni jina la sehemu, ismu mawdhi' qaribun min Makka, ni jina la sehemu karibu na mji wa Makka. Azwara kama vile kusema Kimandolu au mfano wake yani. Falamma kunna qariban min Azwara, tulipokuwa karibu na huu mji wa Azwara, nazala thumma rafa'a yadayhi, aliteremka kwenye kipando chake, yani tawaqafa ani sayr, aliteremka, alisimamisha usafiri wake kipando chake akateremka. Thumma rafa'a yadayhi, kisha akainua mikono yake kwa ajili ya kumwomba Allah azza wa jalla. Fadaa Allah saa, yani fatra min az-zaman, akamwomba Allah azza wa jalla kwa muda fulani, sio saa kwa maana ya dakika 60, inawezekana chini ya hapo au zaidi ya hapo, yani saa fatra zamania.
Thumma kharra sajidan, kisha akaporomoka akasujudu. Al-khurur wanasema al-hubut binashat ila al-ardi, ni kule kuteremka kwa uchangamfu. Thumma kharra sajidan, kisha akaporomoka akasujudu. Famakatha tawilan, kwenye sijida yake akakaa muda kidogo, muda mrefu. Thumma qama farafa'a yadayhi sa'atan, kisha akasimama kutoka kwenye sijda akainua tena mikono yake kwa muda. Thumma kharra sajidan, kisha akaporomoka tena akasujudu. Fa'alahu thalathan, hilo kalifanya mara tatu sallallahu alayhi wasallam. Anaomba anasujudu, anaomba anasujudu, anaomba anasujudu. Waqala, na akasema, inni sa'altu rabbi, hakika mimi nilikuwa namuomba Mola wangu, wa shafa'tu li ummati, na nikauombea shafaa umma wangu, yani shafa'tu lahu man yadkhulu aljanna, nikawaombea waingie wapi? Peponi. Nimewaombea kwa Allah azza wa jalla waingie peponi. Fa'atani thulutha ummati, Allah akanipa theluthi ya umma wangu kwamba hawa wataingia peponi. Qala fakharajtu sajidan li rabbi shukra, nikaporomoka kumsujudu Allah azza wa jalla kwa ajili ya kumshukuru. Thumma rafa'tu ra'si, kisha nikainua kichwa changu. Fasaltu rabbi li ummati, nikamuomba Allah kuombea umma wangu. Fa'atani thulutha ummati, akanipa theluthi ya umma wangu. Fakhartu sajidan li rabbi shukra, nikaporomoka tena kumshukuru Allah azza wa jalla. Thumma rafa'tu ra'si fasaltu rabbi li ummati, kisha nikainua kichwa changu nikamuomba tena Allah azza wa jalla kwa ajili ya umma wangu. Fa'atani thulutha al-akhar, akanipa theluthi nyingine. Wote hao ni wa kuingia peponi katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fakharajtu sajidan li rabbi, nikaporomoka tena kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Hadithi hii kikubwa tunachojifunza kama ilivyo dhahiri ya mlango ni mashru'iyatu sujud ash-shukr wa istihbabuha inda husuli ni'ma linafsi au lighairihi, usheria na kupendeza kusujudu pale mtu anapopata neema fulani. Taban neema inayokusudiwa hapa ni neematun dhahira, ile neema iliyokujia na iko wazi. Wa ila kila siku mtu anaishi katika neema, kule kuamka neema, kuweza kula neema, kuweza kuzungumza neema. Kwa hiyo almatlub walmurad sio neema za aina hii, labda ni ile iliyokujia tofauti na hizi unazoishi nazo katika hali ya kawaida. Hizi unatakiwa umshukuru Allah kwa utaratibu tuliowekewa, lakini sio kwa sijida. Sijida ni pale inapokuja neema kama vile imekuwa ngeni kwako, una kiu nayo au mfano wake, yani iko wazi kwamba hii ni tofauti na vile ulivyozoea kwa mfano. Kwa hiyo inapendeza kusujudu sijida hiyo wakati huo, sawa sawa hiyo neema iwe ni kwako au kwa mwingine ambaye anakuhusu pia. Wakadhalika inda indifai niqmatin anhu au an ghairihi, pia inapendeza kusujudu sijida shukr pale Allah anapokuondoshea balaa au ndugu yako mwenzako anapoondoshewa balaa. Na sijida hii ni sajdatun wahida mithlu sijdatu tilawa, ni sijida moja tu, mfano ile sijida ya kisomo, sio sijida mbili kama ilivyo kwenye swala kawaida. Na inapendeza kuirefusha, na si vibaya pia kuikariri kila neema inapojiri au balaa linapokuondokea. Aidan hadithi hii katika faida tunazozipata ni ihtimamu nabii alayhi salatu wasallam bi ummatihi wa mada rafatihi bihim. Hii inaonyesha jinsi gani Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaujali umma wake na jinsi alivyokuwa na huruma na umma wake. Lakini pia tunaona fadhila za Allah azza wa jalla kwa mtumewe na kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma huu Allah kaupa fursa kubwa sana. Miongoni mwa hizo watakaoingia peponi wengi ni katika umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja kwenye hadithi nyingine sahihi, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kuwa watu wa peponi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam tutakuwa theluthi.
Bali zinakuja riwaya kwamba tutakuwa nusu ya watu wa peponi, na hiyo nusu nyingine itagawanywa kwa umam nyingine zilizotangulia. Kwa hiyo la shaka hii ni miongoni mwa fadhila za Allah azza wa jalla juu ya umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan min fawaid alhadith istihbabu raf'i alyadayn fi ad-du'a, ni kupendeza kuinua mikono wakati wa dua, na hii ndiyo asili, isipokuwa baadhi ya sehemu ambazo haijathibiti kuinua mikono, kama vile kuinua mikono khatibu anapoomba dua yaum aljumaa, yeye mwenyewe hainui mikono na wale wanaoitikia hawainui mikono. Khatibu anainua kidole anapoomba dua yaum aljumaa wa huwa ala almimbar, na wale almustami'un maamuma wanaosikiliza khutba wanaitikia sirran bila ya kuinua na wao mikono yao. Na miongoni mwa maeneo ambayo huinui mikono pia unapoomba kwenye swala, labda ukiwa kwenye sijda au ukiwa kwenye tashahud. Mtume kaelekeza, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a, mja anakuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla anaposujudu, kwa hiyo kithirisheni sana dua. Kwa hiyo umesujudu, mikono iko chini, na mikono kuwa chini ni katika kukamilika kwa sijda, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema umirtu an nasjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo saba, paji la uso hapa na ncha ya pua, viganja viwili, magoti na matumbo ya vidole vya miguu. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo mikono inatakiwa iwe chini, na unaomba dua ikiwa hivyo hivyo. Sema kwa sababu naomba dua na nimesujudu hata inue mikono hivi, kichwa kiko chini, mikono iko juu. La, hata ukiomba mwisho wa sala ukiwa kwenye tahiyatu, ni sehemu ambayo inasuniwa pia kuomba kwa maelezo kadhaa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa hayo, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyata'awadh billahi min arba'in, maana ya hadithi, mmoja wenu anapomaliza tahiyatu ya mwisho kabla ya kutoa salamu amuombe Allah amlinde na mambo manne. Aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Si mnaomba hiyo? Huwa mnainua mikono? Hapana, mikono iko pale pale juu ya magoti. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo mafundisho yanaonyesha hatujaelekezwa tuinue mikono, japo asili sehemu nyingine ambazo hazina katazo unatakiwa uinue mikono inda ad-du'a, pale unapomwomba Allah azza wa jalla, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra khaibatayn, au kama qala alayhi salatu wassalam. Allah ni mkarimu mwenye haya, anamuonea haya mja wake pale anapoinua mikono yake kumuomba kumrudisha kapa, kumrudisha patupu. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inaonyesha kwamba katika kuomba dua asili ni pamoja na kuinua mikono. Aidhan, wanazuoni wametaja faida nyingine, wanasema hadithi hii ni bishara kwamba waumini wote hakuna atakayekaa motoni milele. Waumini hakuna atakayekaa motoni milele, na hata wale ambao wataingia ili Allah awasafishe kutokana na baadhi ya madhambi, mwisho wa siku watakuja kutoka. Yule mwenye chembe ya imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hata akianza na motoni hatakaa humu milele. Na hii ni bishara imekuja kwenye hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala babu fadli qiyamil layl. Tuhamie mlango unaofuata, mlango wa 212, mlango unaozungumzia fadhila za kisimamo cha usiku. Babu fadli qiyamil layl, fadhila za kisimamo cha usiku. Qiyamul layl ni swala ya usiku na inaitwa swala ya qiyam, ikiwa qiyam ni nguzo au ni moja katika vipengele vya sala. Wa hadha min babi dhikri al-ba'd wa iradati al-kull, na hii ipo katika lugha, panaweza pakatajwa kipengele cha kitu na muradi ni kitu chenyewe. Kwa hiyo qiyam sio kusimama tu, ni kusimama ukiwa ndani ya sala, na inatajwa qiyam kwa sababu ndio sehemu kubwa kwenye sala ya usiku. Na Mtume alayhi salatu wassalam kana yutilu alqiyam fi salati alqiyam, Alikuwa anarefusha kisimamo kwenye sala ya kisimamo, bi maana sala ya usiku. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, simama usiku isipokuwa muda mchache. Simama bi maana wa anta fi salah. Qiyamul layl ni swala ya usiku ambapo pia inaweza ikaitwa tahajjud, inaweza ikaitwa sala ya witr, zote ni swala za usiku, na kinachokusudiwa ni ile swala ya sunna unayoswali baada ya fardhi kuanzia baada ya isha mpaka inapoingia muda wa alfajiri. Ukiswali witr walau rakaa ni qiyamul layl. Ukiswali ukiita tahajjud qiyamul layl. Qiyamul layl pia ukiita ni qiyamul layl. Tarawih pia ni qiyamul layl. Japo wapo waliotofautisha kati ya qiyamul layl na tahajjud kwamba ukilala kidogo alafu ukaamka hiyo tahajjud, kama hautalala ni qiyamul layl. Ala kulli, zote ni swala za usiku. Na miongoni mwa swala ambazo zina fadhila kwa mujibu wa hadithi tutakazokuja kuziona ni pamoja na swala za usiku katika swala za sunna. Bali swala bora baada ya swala ya fardhi ni swala ya usiku. Yani afdalu salat baada al-farida qiyamul layl, na nafikiri hadithi hii itakuja. Swala bora baada ya swala ya fardhi ni swala ya usiku, imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na masahaba na waja wema wamesifiwa kwanza, miongoni mwa vitu tofauti walivyokuwa navyo, walikuwa wanapenda sana qiyamul layl, na wanasema yule anayetafuta uzuri wa sura na mmeremeto wa sura fa alayhi bi qiyamil layl, ajilazimishe na kisimamo cha usiku. Allah anamvisha nuru katika uso wake, simahum fi wujuhi min athari as-sujud. Ala kulli, hadithi ziko nyingi, na mlango huu al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anaujaza hadithi nyingi kwa kweli, tofauti na milango iliyopita hivi karibuni, kuanzia hadithi ya 1160 mpaka 1186. Hadithi ngapi hizo? 1160 mpaka 1186, kama hadithi 27 nafikiri. Kwa hiyo ni hadithi nyingi tofauti na kawaida. Tutamega polepole kwenye hadithi hizi kadri ya muda unavyoturuhusu. Babu fadli qiyamil layl, mlango unaozungumzia fadhila ya kisimamo cha usiku. Na hapa ametanguliza baadhi al-ayat. Qala Allah ta'ala: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qala ta'ala: tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Wa qala ta'ala: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Hizi ni aya tatu zilizopo katika sura tatu tofauti. Aya ya kwanza Suratul Isra nambari 79. Wa hiya qaulullahi ta'ala: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layl, na katika muda wa usiku, fatahajjad bihi, simama usali tahajjud. Tahajjud as-salat fi al-layl. Fatahajjad bihi, tumia huo muda katika usiku kuswali tahajjud. Nafilatan lak, ni ziada kwako. Wakafasiri nafilatan laka ya wajibun alayka duna al-umma, hii ni wajib kwako tofauti na umma wako. Miongoni mwa waliofasiri hivi ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Nafilatan laka yani ziada fil wujub, maana yake kwa mtume qiyamul layli ilikuwa ni wajib kwake, lakini kwa umma wake ni sunna, katika maana ya neno nafila. Asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa Mola wako akafufua kwenye kisimamo cha kusifiwa na kuhimidiwa. Al-maqamu al-mahmud ni maqamu shafaa يوم القيامة. Wanafasiri wanazuoni kwamba al-maqamu al-mahmud ni maqamu shafaa, ile maqamu ya Mtume alayhi salatu wasallam kuombea shafaa umma siku ya Kiyama. Ni makamu ambayo watamsifia wa mwanzo na wa mwisho, sababu ni fursa pekee ambayo hata kuwa nayo fursa hiyo siku ya Kiyama isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunajua miongoni mwa shafaa alizopewa Mtume alayhi salatu wasallam ni ash-shafa'atul kubra, shafaa ya kumwomba Allah azza wa jalla aje wafanyie hisabu waja wake. Shafaa hii Amepewa Mtume alayhi salatu wasalam peke yake, na ulul azmi takriban wote watakapofuatwa siku ya Kiyama, kila mmoja atasema hili siliwezi, leo mimi napambana na nafsi yangu. Lakini atakapofuatwa Mtume alayhi salatu wasalam, watu wamechoka katika uwanja wa mahshar, wanasubiri hisabu, wanataabika, wanatamani kila mmoja afanyiwe hisabu, ajue pa kwenda. Kwa hiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atasujudu mbele ya Allah. Allah atamwambia ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa. Muhammad, inua kichwa chako, omba utapewa, naomba shafaa pia, shafaa yako itapokelewa. Hapo Mtume alayhi salatu wasalam atamuomba Allah aje awafanyie hisabu waja wake. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Anasema hii ndio al-maqamu al-mahmud, maqamu shafaa يوم القيامة. وسمي بالمحمود لأنه يحمده به الأولون والآخرون. Watu watamsifia Mtume alayhi salatu wasalam, watamshukuru kwa hili. Kwa hiyo aya hii inabainisha wajibu wa qiyamul layl kwa Mtume alayhi salatu wasalam, maelekezo ya Allah azza wa jalla kwa mtumewe alayhi salatu wasalam kuswali qiyamul layl. Na Mtume alikuwa akipitwa na qiyamul layl anakuja kulipa mchana alayhi salatu wasalam. Pakitokea lolote la kumshughulisha asiswali qiyamul layl mchana, alikuwa anakuja kulipa, japo mchana anaswali kwa shaf'u, usiku anaswali kwa witr. Kama usiku ingeswali 11, mchana ataswali 12. Wanasema qada'an lima fatahu min qiyamil layl, akilipa kile kilichompita katika kisimamo cha usiku. وقال تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع، سورة السجدة. Allah akiwazungumzia watu wa kheri anasema tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaachana na magodoro yao, malalo yao, sehemu wanapolalia. Tatajafa junubuhum anil madaji, bimaana wanaamka usiku kwa ajili ya kumwomba na kuswali kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ay yaqumuna li salati al-layl wa humul mujtahidun, manake wanasimama kwa ajili ya swala ya usiku. Tatajafa junubuhum, zinaachana mbavu zao, anil madaji, na sehemu zao za kulalia, bimaana wanainuka wanasimama kwa ajili ya ibada. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wameeleza wanazuoni kwamba tahajjud inakusanya kuswali na kuwa macho pia usiku kwa ajili ya ibada yote, hata ikiwa ni kusoma Qur'an inaingia katika maana hiyo. Waqala ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ay ma yanamun. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ala adulluka ala abwabil khairi, Muadh, nisikufundishe mambo ambayo ni milango ya khairi? Nifundishe ya Rasulullah. Akamwambia saumu junna wasadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nara wa salatu ar-rajul fi jawfi al-layl. Nisikueleze mambo ambayo ni milango ya khairi? Akamwambia funga ni kinga, sadaka inafuta madhambi kama maji yanavyozima moto, na swala ambayo mtu ataswali usiku ni katika milango ya khairi. Kisha akasoma aya hii, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Amepokea al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala pamoja na wengine kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema man salla al-isha fi jamaa. Hii hadithi tushawahi kuisoma. Man salla al-isha fi jamaa kana kaman qama nisfa layla, atakayeswali swala ya isha jamaa anakuwa kama vile amesimama nusu ya usiku. Wa man salla al-fajr fi jamaa kana ka qiyami layla, na atakayeswali sala al-fajr jamaa anakuwa kama vile fadlan amepata kusimama usiku wote, ukilinganisha Aisha na alfajr. Huu ni mlango wa fadhila ambao hautengui kuswali qiyamul laili yenyewe, tulizingatie hilo. Kanu, tumalizie na aya mwisho, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kana huju'uhum, wal huju'u huwa an-nawm, Yani kana hujuuhum qalilan min al-layli, wema walikuwa kulala kwao usiku ni muda mfupi, muda mrefu wanajishughulisha na ibada, na hii ni alama miongoni mwa alama za watu wa kheri. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam anasema qala rajulun min bani Tamim li abi, kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia baba yangu ambaye ni Zaid ibn Aslam, ya aba Usama, e baba yake Usama, sifatun la ajiduha fina dhakara Allahu ta'ala qauman faqal, kuna sifa sisi tunaona hatunayo. Allah aliwataja baadhi ya watu akasema hivi, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa nahnu wallahi qalilan min al-layli ma naqumu. Allah anasema kuna watu walikuwa wanalala kidogo usiku, muda mrefu wanajishughulisha na ibada, lakini sisi tunajishughulisha na ibada kidogo, muda mrefu tunalala. Anasema faqala lahu abi, baba yangu akamwambia huyo aliyemletea hoja hii, tuba liman raqada idha na'asa wattaqa Allah idha istayqadha. Hongera pia zimwendee yule ambaye analala anaposikia usingizi na anamcha Allah anapoamka. Yani maana haya maneno, hutakiwi, itakuja baadhi ya hadithi, hutakiwi kujilazimisha kusimama usiku ile hali umejaa usingizi. Inawezekana unataka uombe, mwisho wa siku ukajikuta unamtukana Allah au unajitukana wewe mwenyewe, hujui kile ambacho kinakutoka kinywani mwako. Kwa hiyo unaposikia usingizi lala, unapoamka mche Allah azza wa jalla kwa ibada mbalimbali. Tuba liman raqada idha na'asa wattaqa Allah idha istayqadha. Hongera kwa yule ambaye anaposikia usingizi analala na anamcha Allah pale anapokuwa macho. Yani anaeleza kama vile inawezekana hawa walitupita kusimama sana usiku, lakini sisi bado tunazo fursa za kumtii Allah azza wa jalla kwa taa za aina mbalimbali kila tunapokuwa macho. Tusome hadithi moja tuhitimishe majlisi ya leo. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu فقلت له لما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال أفلا أكون عبدا شكورا. متفق عليه. وعن المغيرة بن شعبة نحوه متفق عليه. Hadithi hii inapokelewa kwa riwaya ya Aisha radhiallahu anha, lakini pia inapokelewa kwa riwaya ya Al-Mughira ibn Shu'ba, mfano wa hivi hivi. Riwaya ya Aisha ni muttafaqun alayhi, na riwaya ya Mughira ibn Shu'ba aidan muttafaqun alayhi. Kwa hiyo unaweza ukaiona hadithi hii kwa riwaya ya Shu'ba au kwa riwaya ya Aisha, riwaya zote mbili ni sahihi. Ndio maana amesema anil Mughira ibn Shu'ba nahwahu wa yurwa anil Mughira nahwu ma yurwa an Aisha, inapokelewa kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba sahabi kama vile haya aliyopokea bi Aisha. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, inasimuliwa kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah zimfikie amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqumu min al-layl ay yusalli, Mtume alikuwa anaswali usiku hatta tatafattara qadamah. Tatafattar bimaana tatashaqqaq, watu wanasema mpaka inavimba, mpaka inapasuka pasuka, taban kwa kuvimba labda, yani kile kisimamo kinakuwa kirefu, hatta tatafattara qadamah. Na tafatturu alqadam ni ishara ila kathrati qiyam an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa da'buhu ala at-ta'a, ile kuvimba na miguu yake na kupasuka labda ni ishara kwamba mtume alikuwa mwingi wa kusimama usiku. Na tutakuja kuona hadithi ya Dhunnu Hudhaifa akielezea kisimamo cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuwa mtume alikuwa anaposimama, yani anasimama kisimamo kirefu sana. Tutakuja kuiona hiyo hadithi. Kwenye raka moja aliwahi kusoma suratul Baqara, akasoma suratu An-Nisa, akasoma Alu Imran fi raka wahida, na anaposujudu sijida yake inafanana na kisimamo chake. Sasa hizi sura tatu muda gani zinaishaga huo? Na mtume alikuwa anasoma, hakuwa anasoma prrrr, hapana.
Anasoma polepole, unaisikia herufi herufi. Alafu ndo anasoma hizo sura tatu. Juzu ngapi sijui hizo eh? Sura tatu zina juzu ngapi? 5. Rakaa moja. Anaporukuu rukuu yake inafanana na sijida na kisimamo chake kirefu pia, kama vile anasoma hizo juzuu tena akiwa amerukuu. Kwa hiyo kisimamo chake alayhi salatu wasalam kilikuwa ni kisimamo kirefu. Tunapoelezewa kwamba mpaka ilikuwa inatokea miguu yake inavimba na kupasuka, ni jambo ambalo inawezekana kabisa. Faqultu, nikasema, faqultu lahu, nikasema kumwambia Mtume, yani Bi Aisha radhiallahu anha akasema kumuuliza Mtume hikma ya Mtume kufanya hivi, lima tasna'u hadha ya Rasulullah waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini unafanya hivi ewe Mtume wa Allah ili hali umeshasamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, afala akunu abdan shakura, sasa nisiwe mja mwenye shukrani kama Allah kanifanyia yote haya kunisamehe madhambi yangu, kwa nini mimi nisimshukuru Allah azza wa jalla? Shakura yani sigha mubalagha min ashukr, mwingi wa shukrani. Na shukrani maana yake al-i'tirafu bin ni'ma. Shukrani ni kule kukiri kwamba neema hii umeneemeshwa na huyu, hiyo ni shukrani. Hata binadamu mwenzako anapokufanyia wewe unamshukuru, eh? Unamshukuru maana yake unakiri kuwa yeye ndio amekufanyia huo wema, halafu mengine ndio yanafuata hapo maneno au mfano wake. Wa badlul juhdi fil qiyami bihaqqiha, lakini katika maana ya shukrani zaidi ya kukiri ni kufanya jitihada katika kuitendea haki ile neema uliyopewa. Taban, hadithi hii inatufunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo alhathu ala al-ikthari min qiyami al-layli wad-da'bu fi al-ibada iqtida'an bihi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inahimiza juu ya kukithirisha kisimamo cha usiku na kuwa ndio utaratibu wa mtu awe na utaratibu huo, na hii yote ni kwa ajili ya kumuiga Mtume alayhi salatu wassalam. Yani ukiweza walau rak'ataini au witri hiyo iwe ndio kawaida yako, hakika itakuwa umepata sehemu katika kumuiga Mtume alayhi salatu wassalam. Japo Mtume alikuwa anaswali zaidi ya hapo, lakini angalau uingie katika ile maana ya qiyamul layl. Aidha wanasema katika faida tunazozipata, qiyamul layl khairu dalilin ala shukri al-abdi li rabbih subhanahu wa ta'ala. Kusimama usiku ni dalili kubwa juu ya mja kumshukuru Allah azza wa jalla, kwa sababu kwenye qiyamul layl kuna kupambana na nafsi na kuilazimisha nafsi kufanya yale mambo ambayo nafsi yenyewe haipendi, sababu siku zote nafsi inapenda mtelezo, inapenda mambo mepesi, mambo ya starehe. Kwa hiyo ili uitie kwenye mambo ya dhiki ya khairi na ibada ni lazima upambane nayo. Kwa hiyo ukiliweza hilo, hii inaakisi kwamba wewe ni mkweli katika kumshukuru Allah azza wa jalla. Aidan alhadithu fihi dalili ala fadli qiyam al-layl, lakini pia kwa kumalizia hadithi ni dalili juu ya fadhila za kisimamo cha usiku. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anailazimisha nafsi yake juu ya ibada hiyo. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza hadithi ya pili kwenye mlango na kuendelea na hadithi zilizosalia. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.